Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpango wa serikali wa kutangaza elimu bure kwa shule za msingi umetajwa kuwa kivutio kwa wazazi na walezi kuwapeleka watoto wengi shuleni, huku baadhi ya shule zikipata changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa. Shule ya msingi Msowelo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro imejikuta ikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi, huku darasa moja likiwa na wanafunzi zaidi ya 100 wakikaa katika chumba kimoja. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhiwa vifaa vya shule na benki ya NMB, mkuu wa shule ya msingi Msowelo, mwalimu wa darasa la kwanza Elizabeth Mbilinyi, amesema kuwa darasa hilo lina wanafunzi 342 ambapo wamelazimika kusoma masomo yao ya kila siku katika darasa moja kwa kipindi cha miezi 5.
Hii darasa lina watoto 340. Katika ufundishaji changamoto unazozipata ni kama unapofundisha lazima mtoto haje aeleze kile ambacho umekifundisha wewe mwalimu ili akitambue. Kwa mfano kwenye sauti unatakiwa mtoto mmoja mmoja kumpitia kwenye sauti. Sasa huwezi ukafundisha sauti bila kumwangalia mtoto. Sasa ule muda unaofikia kumtambua kumpitia mtoto mmoja mmoja unakuwa umeisha. Kwa hiyo siwezi kuwafikia walengwa wote katika kuwasaidia kumpitia mtoto mmoja mmoja ili kufahamu kwamba anaandika vizuri, ameumba herufi vizuri, na katika kusahihisha kumpitia mtoto mmoja mmoja inaniwia vigumu sana.
Meneja mahusiano kanda ya mashariki wa benki ya NMB Aneth Kwayu amesema benki hiyo imetoa msaada wa madawati 70 yenye thamani ya shilingi milioni 5.
NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu kwa jamii. Kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo tumechangia 1% ya faida yetu kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Tumejikita zaidi kwenye miradi ya elimu ambapo tunachangia kwenye upande wa madawati kama leo hapa, tunachangia pia viti na meza, lakini pia huwa tunasaidia kuwezeka maboma kama ameshajenga. Ndio maana mlikuwa mnasisitizwa kwamba jengeni maboma mengi zaidi, watu wa kuwasaidia kuwezeka watakuwepo.
Afisa mipango wilaya ya Kilosa Francis Kaunda akabainisha namna serikali ya wilaya hiyo inavyokabiliana kutafuta njia za kutatua baadhi ya changamoto kwa upande wa afya na elimu.
Sekta za afya pamoja na elimu, ambapo takriban jumla ya bilioni 3.4 zinahitajika katika kukamilisha maboma hayo. Na mpaka hivi sasa kupitia mapato yetu ya ndani tumeshaanza kuelekeza fedha kwenye ukamilishaji wa maboma, ambapo huwa tunatoa milioni 12 na laki tano kwa darasa moja, ikiwa imejumuisha pamoja na samani zake. Ina maana kwa upande wa elimu ya msingi madawati, na kwa upande wa elimu ya sekondari meza na viti. Hivyo basi kama halmashauri hilo swala tumeshaanza kulitekeleza, na kupitia kamati yetu ya fedha, uongozi na mipango tumeshaanza kutoa hizo fedha katika kuboresha maeneo hayo. Na pia serikali kuu imeendelea kutusaidia kwenye hili. Mpaka hivi sasa tumeshapata milioni 275 kwa ajili ya kukamilisha maboma 22 kwa elimu ya msingi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msowelo Noel Chiselema akabainisha wazazi na walezi namna wanavyoweza kupunguza changamoto za upungufu wa madawati na vyumba vya madarasa.
Shule yetu ina upungufu mkubwa wa madawati. Kwa idadi ya wanafunzi, madawati leo yaliyopo ni hayo 161. Kamati ya shule imeshaitisha kikao cha wazazi na tumekubaliana katika kuunga hili mkono, wazazi wanachangia shilingi 2000 ili tuweze kutengeneza madawati.
Shule ya msingi Msowelo wilayani Kilosa ina jumla ya wanafunzi 1692 huku darasa lenye wanafunzi wachache likiwa ni darasa la 5 lenye wanafunzi 123 huku darasa la kwanza likiwa na wanafunzi 342.